Mheshimiwa Asha Mashimba Jecha.
Je, nini chanzo cha ugonjwa wa LUPA na ni watu wangapi wameugua na wangapi wamefariki kutokana na ugonjwa huo hapa Tanzania? Naibu Waziri Dr. Faustin Ndugulile anajibu swali hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, swali la Mheshimiwa Asha Mshimba Jecha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugonjwa wa LUPA au kwa jina la kigeni unajulikana kama Systemic Lupus Erythematosus ni ugonjwa wa kinga za mwili ambao hushambulia viungo vya mwili vikidhania kwamba ni vitu vigeni ama foreign bodies. Viungo ambavyo hudhurika zaidi ni ngozi, figo, ubongo, chembechembe za damu, moyo, mapafu na viungo vingine vya mwili kama joints. Mheshimiwa Mwenyekiti, watafiti hadi sasa hawajaweza kubaini chanzo cha ugonjwa huu. Inasadikiwa kuwa mgonjwa wenye vinasaba vya LUPA hupata ugonjwa huo pale anapokutana na visababishi kwenye mazingira vinavyochochea kuanza kwa ugonjwa huo. Vitu vinavyoweza kuchangia kuanza kwa ugonjwa huu ni miale ya jua, maambukizi ya bakteria, matumizi ya baadhi ya dawa za shinikizo la damu, dawa za kifafa na antibiotic. Wagonjwa wenye ugonjwa wa LUPA unatokana na dawa hupona haraka mara anapoacha kutumia dawa hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, visababishi vingine vinavyoongeza uwezekano wa kupata ugonjwa huu wa LUPA ni pamoja na jinsia. Ugonjwa huu huwapata wanawake zaidi kuliko wanaume. Masuala ya umri, LUPA huwapata zaidi watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 45. Asili, LUPA huwapata zaidi wa Marekani wenye asili ya Kiafrika, wa Hispania na wa Asia. Dalili ya ugonjwa huu si rahisi kubainika kirahisi. Baadhi ya dalili kuu ni maumivu ya viungo, uchovu wa mara kwa mara, homa, vidonda vya mdomoni na vipele vinavyofanana na mabawa ya kipepeo kwenye mashavu. Ugonjwa huu hauna tiba. Dawa zinazotolewa hulenga kupunguza athari za ugonjwa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali ya Taifa Muhimbili takriban wagonjwa wawili hugundulika na ugonjwa wa LUPA kwa mwaka na hufuatiliwa katika kliniki ya ngozi. Mpaka hivi sasa kuna wagonjwa takriban 10 wanaofuatiliwa katika hospitali hii. Katika mwaka 2017-18 kumeripotiwa kifo kimoja kutokana na ugonjwa huu. Kuna uwezekano wa vifo vingi zaidi kutokana na ugonjwa huu, lakini havijaripotiwa kutokana na dalili za ugonjwa huu kutobainika kirahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba nimalizie kwa kusema kuwa ugunduzi wa ugonjwa wa LUPA ni mgumu sana, na wakati mwingine mtu hutibiwa kama mgonjwa wa ngozi tu. Ni kutokana na ugumu uliopo wa kugundua na hata mtu kujua kuwa ana ugonjwa wa LUPA, wagonjwa wengi hufika katika hospitali wakiwa na matatizo mengine kama ya ngozi, viungo na hutibiwa matatizo waliokuja nayo. Nitoe rai kwa wananchi kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kugundua kitu chochote kisichokuwa cha kawaida katika miili ili waweze kupata tiba mapema kabla tatizo halijawa kubwa zaidi.
Mheshimiwa Jecha.